Tayari ishaanza kupeana msaada wa chakula kwa shule, na wakipewa ile chakula kinapopikwa, wakipakuliwa, wanaambiwa kabla mwanze kula ile chakula, haya maombi ndio haya hapa, soma kuanzia pale juu, usome uombe, yani you narrate those words as a prayer, you recite them. Bwana Yesu asifiwe. You recite them, sorry. So unafuatilia moja baada ya nyingine na unainua hiyo miungu yao ambao wanawaleteanga chakula. So huyo ni mtoto ambaye anawekwa misingi ya kuzimu. Huyu mtoto akija kuingia secondary, utaniambia atakusikiza? Atakuwa amekuwa ruined tayari, amekuwa amepandwa misingi mingine. So wanapokula ile chakula, wanaanza kuongeleshwa usiku akilala na mizimu, kwa sababu lazima idai haki yake. Mara kwa mara unaona watoto wameanza kuishiwa, mtoto mdogo hatiana damu, damu inaenda wapi? Kumbe ile chakula ambayo alipewa ni point of contact. Maana adui huwa anatafutanga kitu kidogo tu kama point of contact. Anaweza tumia nywele yako kama point of contact, anaweza tumia mate yako. Ndio siku ile nikawaambia msipende sana kula vyakula vya sherehe, msipende sana kula vyakula vya mazishi, kwa sababu huwa wanakuja kule kuokota mifupa. Nani ambaye hapendi kumumunya mfupa? Enda huko mifupa inatupwa, utakuta mifupa hata kama paka walimalizia, lakini kuna mtu alimumunya. Na kabla ikafikie klasi ya paka kule inapelekangwa, wao washafanya kazi yao. Kwani kuchukua fingerprint ni ngumu? Fingerprint zako zinachukuliwa. Si wewe ndio ulishika ule mfupa? Si wewe ndio ulimunya ule mfupa na ukautupa mahali? Kumbe hapo uliotupa wanachukua, wakichukua wanapeleka huko, wanakuita kwa kioo. Wakikuita kwa kioo, kitokea yule ambaye ni kachero wa shetani ametumwa na wachawi, na yeye pia ni mchawi, anasema nataka kumfanyie hivi na hivi. Kazi anaofanya hiyo pesa isiwahi msaidia. Tupa kaza kwa hiyo familia yao, anajifanya sana. Amesema juzi anataka kujenga gorofa. Rusha ugonjwa wa kansa, tuone kama pesa yote itaingia hapo. Ugonjwa wa kansa unarushiwa tu mwanafunzi. Na kitambo walikuwa wanasema kansa ni watu ambao wamefika miaka kwenda juu. Kwa mfano, kuna kipindi kilichotokezeanga, I think it was 2012, 2011, between 2010 na 2011, 2012. Kuna wengi ambao katika Ministry of Health walianza kutoa matangazo kuhamasisha watu wadada waende wakafanyiwe kitu kinaitangwa mammography. Mammography ni x-ray ambayo inachunguza kansa za matiti. Tena wakasema vizuri, hata kama ana miaka 12 na ameanza kutokeza, haende afanyiwe mammography. Hiyo ilikuwa ni kampeni sasa ya kuzimu ya kuachilia magonjwa ya kansa, kwa sababu kila wakati kuna msimu wa kuachilia magonjwa fulani. Leo tuko mwezi wa 9, na nataka kuuliza nyinyi mlio wakulima, unapopanda chakula chako, kwa mfano mahindi, unatarajia baada ya siku ngapi uvune yale mahindi? Wale wenyeji wa hapa ngapi? Kama miezi 3. Kuna mwingine anajibu ama ni hiyo hiyo? Baba, jibu ni hiyo hiyo, miezi 3.
Miezi 3.
Haya, thank you. Umenijibu sawa sawa na vile nilikuwa nataka. Kwa nini nikakuuliza hilo swali? Mwezi tunaoelekea sasa wa Disemba ni mwezi wa kutoa kafara. Ni mwezi ambao sacrifices nyingi hufanyika, na unaunganisha na mwezi wa Januari kwa jina la kufunga mwaka na kuingia mwaka mpya. So watu wengi tarehe 1 huwa wanachinja sana. Watu wengi tarehe 24 mpaka 27 ama 6 huwa wanachinja sana. So kwa mtazamo wa damu na nyama, macho ya kawaida, wewe unaona ni sherehe ya kusherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Unaona tu ni sherehe ya kushika mwaka mpya, lakini katika ulimwengu wa roho kuna watu wanakuwa sacrifice. Kuna watu wanakuwa sacrifice kupitia ajali, kupitia magonjwa. Unasikia mtu wakati mtu amelazwa, hawaeleweki nini kinaendelea. Kumbe kuna kuku zinachinjwa huku, kuna mbuzi zinachinjwa huku, lakini kwa mtazamo wa kawaida, kama wale watu wa ule mji walioangalia nchi wakasema, kwa mtazamo wa kawaida nchi hii wanasema ni nzuri, lakini kumbe nchi hii huzaa mapovu.